Sasa naitwa Jose, patikana maeneo ya hapa kwa Moleli. Leo tulikuwa tunafanya usafi hapa, tukaona kitu hatukielewi. Sababu ya kuangalia vizuri tukakuta ni kondo la mwanamke.
Hapo.
Alafu baada hapo maji tukakuta maji baadaye yalipopungua kuja kuangalia tukakuta ni mtoto ndani. Huyo labda kwenye miezi 6 hivi au 5. 6. 6.
Okay, kwa haraka haraka inaonekana ametupwa kwa muda gani labda?
Hii ni asubuhi kwenye saa, yani kwa kutupwa labda ni usiku, lakini kwa muda tuliomkuta ni saa 2, saa 1 kama na nusu.
Saa 2, saa 1, saa 2.
Saa 2. Saa 2 ndio tumemuona hapo.
Naitwa Kase, ni mkazi wa eneo hili na nimezaliwa hapa. Lakini hiki kitendo kimeniuma sana kama mimi mtoto wa kike.
Kilichotokea ni
Ni mtoto ametupwa kabisa, mtoto wa miezi 6. Yaani kama sisi watoto wa kike vijana wote tupimwe mimba na yule aliyetoa ajulikane, apelekwe hata polisi afe. Afe kabisa. Sasa hivi hapo atakuwa hata anaugulia uchungu, maana hiyo mimba sio ya kutoa na madawa hiyo. Hiyo mimba kabisa akabeba uchungu kabisa huyu mtu. Afe kabisa yani. Tunalaani kabisa, kwa nini ushike mimba? Yaani kwa nini unaenda I say afe tu huyo mtu.
chuki yako ya.
Asante. Mi kweli nimechukia hichi kitendo. Mimi naitwa Mastela hapa kwa Moleli. Nakaa hapa nyuma. Huu mtaro kweli unapitishaga maji, lakini mara ya kwanza kuona kitendo kama hichi. Mtoto asubuhi tumekuta mtoto ametupwa wa miezi 6, kitu kama hicho tu, hatuja nani, lakini miezi 6. Ni mazingira hapa karibu maeneo yetu haya hapa. Ili tukio linatisha sana, na serikali ifanye msako wa kuangalia nani amefanya kitendo kama hichi.
Kwa jina naitwa Thomas Laizer, ni balozi wa mita 200 shina namba 7. Kwa kweli tukio hili leo lilitokea kwenye shina langu mimi, naweza kusema ni ya mara ya kwanza. Imesikitisha wananchi, imenisikitisha mimi mwenyewe binafsi kwamba kwa kweli hichi kitendo cha kinyama. Kwa hiyo sisi tunakilaani. Mimi binafsi nakilaani kama mzazi. Umri huu mimi naelekea kuwa kama babu. Kuja kukiona kitendo hiki kwa kweli kinatuumiza.
Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea ni kwamba mimi niliitwa kwenye saa 3:15 hivi, nikaja kuambiwa kwamba na wananchi wa eneo hili kwamba kuna kitu kama binadamu kimetupwa kwenye mtaro hapa. Kwa hiyo nilipofika nikaigundua kweli, na mimi kaangalia nikaigundua kweli ni binadamu, ni mtoto mchanga. Sasa baada ya hapo na mimi nikatafuta uongozi wa kata yetu kama polisi wamenisaidia, tumeleta polisi wamekuja hapa na wamesha kiangalia na wamesha kichukua kwa ajili ya nani mengine. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kama mimi na wananchi wangu wa eneo hili wanakilaani kila mmoja.